Kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, raia wa Sudan wamenaswa katika vita kati ya jeshi linaloongozwa na kiongozi wa nchi hiyo Abdel Fattah al-Burhan na vikosi vya wanamgambo wa RSF vinavyoongozwa na naibu wake wa zamani Mohamed Hamdan Daglo. Vita hivyo vimesababisha vifo vya makumi kwa maelfu ya watu na kuwalazimu zaidi ya wengine milioni 8.5 kuyakimbia makazi yao. Umoja wa Mataifa umeutaja mgogoro huo kuwa mbaya zaidi duniani.
Some 12 million have been forced to flee their homes in Sudan, with over 2 million crossing borders into neighboring countries, mainly Chad, South Sudan, and Egypt.
Takriban watu milioni 12 wamelazimika kuyakimbia makazi yao nchini Sudan, huku zaidi ya milioni 2 wakivuka mipaka na kuingia katika nchi jirani, hasa Chad, Sudan Kusini na Misri, mara nyingi wakifika katika mazingira hatarishi na wakikabiliwa na kiwewe cha hali ya juu.
With over 2 million crossing borders into neighboring countries, mainly Chad, South Sudan, and Egypt, often arriving in extremely vulnerable conditions and highly traumatized.
Ni sauti yake Mohamed Refat, mkuu wa shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM nchini Sudan. Leo hii katika kipindi cha Mbiu ya Mnyonge tunaelekea nchini Sudan kuangazia hali ya raia wa nchi hiyo, wakiwemo wanawake na watoto wanaokabiliwa na madhila makubwa, ikiwa ni pamoja na usalama mdogo, ukosefu wa chakula, maji safi na huduma nyingine muhimu. Mimi ni Bakari Ubena, karibu. Vita vya Sudan vilivyoanza Aprili 15 mwaka 2023 kati ya jeshi na wanamgambo wa RSF vimesababisha vifo vya makumi ya maelfu ya watu na kupelekea mamilioni ya wengine kulazimika kuyahama makazi yao. Vita hivyo vimeyakumba maeneo mbalimbali ya nchi hiyo ikiwa ni pamoja na mji mkuu Khartoum alikokuwa anaishi Sara.
Hatukuwahi kuwa na wazo la kuondoka kwetu, lakini hali ilipoanza kuwa mbaya zaidi, huku mabomu yakirindima kila kona, pia bomu likaanguka kwenye nyumba yetu, pia jirani yetu aliuawa kwa bomu. Hili lilitutia hofu na kutulazimisha kuondoka.
Maeneo mengine kama Darfur ambako hivi karibuni mapigano makali yalishuhudiwa katika mji wa El Fasher wanakoishi watu zaidi ya 800,000. Mratibu wa masuala ya kiutu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan, Clementine Nkweta Salami, alielezea wasiwasi wake kuhusu ripoti kwamba silaha nzito zinatumika kwenye mapigano huko El Fasher, mji unaopatikana katika jimbo la Darfur Kaskazini na ambao kwa wiki kadhaa ulizingirwa kabisa na vikosi vya RSF. Mwezi huu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio linalotaka kukomeshwa kwa mzingiro wa kijeshi kwenye mji huo wa Sudan, na azimio hilo lilitaka kikosi cha wanamgambo wa RSF pamoja na jeshi la Sudan kusitisha mara moja uhasama na kuwezesha kumalizika kwa vita hivyo ambavyo vimedumu kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Baada ya kura hiyo, balozi wa Uingereza katika Umoja wa Mataifa Barbara Woodward alisema.
The adoption of this resolution
Kupitishwa kwa azimio hili kunatuma ujumbe wa wazi kwamba ni sharti wanamgambo wa RSF waache mara moja mzingiro wao wa El Fasher na kwamba pande zote lazima zisitishe mapigano. Shambulizi dhidi ya mji huo unaweza kuwa na maafa mabaya kwa wakazi wake milioni 1.5.
million people sheltering in the city.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitaja wasiwasi wake mkubwa kuhusu vita vinavyoendelea nchini Sudan na kwamba panahitajika usitishwaji haraka wa mapigano na juhudi za kimataifa kusimamia mchakato wa kisiasa unaoweza kurejesha nchi hiyo kwenye mkondo ulio sahihi. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield ameielezea hali ya Sudan kuwa mbaya zaidi.
Sudan has become
Sudan imekuwa kwa kiasi kikubwa mzozo mbaya zaidi wa kibinadamu duniani, lakini kwa muda mrefu jumuiya ya kimataifa imelipuuza janga hili. Watu wa Sudan wamelishuhudia hilo, wanaona na kuhisi ukimya huu unaoambatana na kutochukua hatua.
and the inaction.
Umoja wa Mataifa umeviweka vikosi vya jeshi la Sudan pamoja na vikosi pinzani vya RSF kwenye orodha yake mbaya ya ukiukwaji dhidi ya haki za binadamu, hasa ukatili kwa watoto pamoja na vitendo vya kushambulia shule na hospitali. Ripoti hiyo imeonyesha kuwepo mnamo mwaka 2023 ongezeko kubwa la asilimia 480 la ukiukwaji mkubwa wa haki za watoto ikilinganishwa na mwaka 2022. Kama anavyoelezea Virginia Gamba, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na visa vya watoto waliopo kwenye maeneo yenye migogoro.
The number of children who were victim of multiple grave violations increased, illustrated by the high percentage of girls being abducted for recruitment and sexual violence, including rape and sexual slavery.
Idadi ya watoto walioathiriwa na ukiukwaji mkubwa wa haki imeongezeka, hasa ukizingatia asilimia kubwa ya wasichana waliotekwa nyara na kunyanyaswa kijinsia, ikiwa ni pamoja na ubakaji na utumwa wa ngono.
In Sudan, We witnessed a staggering 480% increase in grave violations against children.
Vikosi vya wanajeshi wa Sudani vimetenda ukiukaji mkubwa, ikiwa ni pamoja na mauaji na mateso na mashambulizi dhidi ya shule na hospitali.
The Sudanese Armed Forces have been listed for the grave violations of killing and maiming.
Kundi la waasi la RSF pia limeorodheshwa kwa vitendo vya mauaji na mateso, kuajiri na kuwatumia watoto katika ubakaji na unyanyasaji mwingine wa kijinsia, pamoja na mashambulizi dhidi ya shule na hospitali.
The Rapid Support Forces Armed Group has been listed for killing and maiming, recruitment and use, rape and other forms of sexual abuse, and attacks on schools and hospitals.
Mamilioni ya watu wamelazimika kuyahama makazi yao kutokana na mzozo huu. Kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyoangazia hali jumla ulimwenguni, inasema kwamba raia wa Sudan wanaongoza kuwa wakimbizi. Shirika la kimataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR limesema kuwa tangu kuanza kwa vita hivyo, karibu wa Sudan zaidi ya milioni 9 hawana makazi na hakika idadi hiyo inazidi kuongezeka kila siku. Filippo Grandi ni kamishna mkuu wa UNHCR.
We should never forget that the 9 million Sudanese
Hatupaswi kamwe kusahau kwamba Wasudan milioni 9 ambao wamehamishwa au ni wakimbizi ndio hao ambao shirika langu linashughulika nao, miongoni mwa wengine wengi ambao hata hawajaondoka lakini wameathiriwa majumbani mwao. Watu hawa wanateseka sawasawa na raia wa Ukraine au wakazi wa Gaza na katika maeneo mengine mengi.
or the civilians in Gaza and in many other places.
Madhila ya vita, athari za mabadiliko ya tabia nchi na hujuma zinazofanywa makusudi na pande hasimu zinazopigana nchini Sudan vimelitumbukiza taifa hilo kwenye hali mbaya ya kibinadamu. Mamia ya maelfu ya watu wanaishi katika mazingira duni kwa kukosa huduma muhimu. Kwa sasa Sudan inakabiliwa na kitisho cha ukosefu mkubwa wa chakula na maji. Hivi sasa watu nchini humo hulazimika katika hali ya joto kali kutembea hadi kilomita 10 kwa siku kwenda kutafuta maji kwa ajili ya mahitaji yao ya kawaida. Mzozo huu wa ukosefu wa maji unawakumba zaidi ya Wasudan wapatao milioni 48 ambao tayari vita vinavyoendelea vimewasababishia maafa yasiyo mfano. Athari za ukosefu wa maji na chakula zimezidisha pia mzigo kwa sekta ya afya. Visa vya maradhi vimeongezeka huku hospitali nyingi zikiwa hazifanyi kazi kutokana na vita. Majeda Adam ni raia wa Sudan aliyelazimika kuyahama makazi yake.
من بورسودان هو جينا قلبنا أسبوع.
Tulikaa katika bandari ya Sudan kwa takriban wiki moja, kisha binti yangu akaugua. Sikujua ni nini kilichokuwa kimemsibu. Nikadhani ni malaria au homa tu. Baada ya kukaa kambini, nilimpeleka kituo cha afya. Huko walimpima na wakakuta ana utapia mlo, wakampa karanga zenye lishe.
ضعيفة شديد.
Hali hii inaitia wasiwasi mkubwa jumuiya ya kimataifa ambayo imetahadharisha kwamba iwapo hatua hazitochukuliwa, idadi kubwa ya raia wa Sudan watapoteza maisha. Katika mkururu wa mashambulizi ya hivi karibuni, Guterres kupitia msemaji wake Stéphane Dujarric alizitaka pande zote kujiepusha na mashambulizi yoyote ambayo yanaweza kuwadhuru raia au kuharibu miundombinu ya kiraia. Mzozo wa Sudan unachukuliwa kuwa janga kubwa la kibinadamu kama anavyoelezea Michael Dunford, mkurugenzi wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP katika kanda ya Afrika Mashariki.
The situation in Sudan, the country is facing a hunger and malnutrition crisis.
Hali nchini Sudan ni janga. Nchi hiyo inakabiliwa na janga la njaa na utapia mlo.
The World Food up to 5 million people, but even that will not be enough unless we have access, and more importantly, unless there is an end to the conflict, we simply will not be able to reach all of the people who need support.
Tunalenga kuwafikia hadi watu milioni 5 wenye uhitaji, lakini hata hivyo hii haitoshi. Tusipoweza kuyafikia maeneo hayo na ikiwa vita havitositishwa, basi hatutaweza kuwafikia watu wote wanaohitaji msaada.
Mzozo kati ya wakuu wa pande mbili za jeshi uligeuka kuwa vita katika mji mkuu wa Khartoum na kisha kuenea hadi maeneo mengine ikiwemo Darfur. Umoja wa Mataifa unasema hadi sasa zaidi ya watu 14,000 wameuawa na wengine 33,000 wamejeruhiwa. Miongo miwili iliyopita, Darfur ilihusishwa mara kwa mara na mauaji ya kimbari na uhalifu wa kivita uliofanywa hasa na wanamgambo wa Kiarabu wa Janjaweed. Takriban watu 300,000 waliuawa na wengine karibu milioni 2.7 walilazimika kuyahama makazi yao. Na sasa kuna hofu kwamba huenda jinamizi hilo limerejea eneo hilo. Hadi hapa kipindi cha Mbiu ya Mnyonge hakina la ziada. Leo hii tumekuwa tukiangazia madhila yanayowakumba raia wa Sudan kutokana na vita vinavyoendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Mimi ni Bakari Ubena kutoka DW Bonn. Asante na kwaheri kwa sasa.